Nawasalimia katika jina la Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Nashukuru
I thank
Mungu huyu ambaye anaitwa Mungu wa mama mwanzilishi,
God of the Founder Mother.
amenifanyia mengi.
He has done a lot.
Maana mimi niliishi maisha ya kama umbwa.
For I lived like a dog.
Nalala chini,
I used to sleep outside,
nyumba haina dirisha,
house with no windows, with no doors,
haina mlango, na niko na bwana, na niko na watoto.
and I had a husband with children.
Basi nikawa na maisha ngumu.
I had a very tough life.
Nikafikiria kuna watu wameniroga.
I thought there are people who bewitched me.
Kumbe hakuna mtu ameniroga.
There's no such thing as bewitching.
Kikutesacho kiko ndani yako.
Whatever makes you suffer, it's inside you.
Niliteseka maana mimi sikuenda shule.
I suffered because I didn't attend school.
Babangu alisema
My father told me
hasomishi wasichana,
that he doesn't educate girls.
anasomesha vijana.
He only educates boys.
Msichana anaenda kusomeshwa na bwana yake.
That the ladies are to be taught by their husbands.
Basi nikamchukia baba.
Then I started hating my father.
Nikasema kwa roho yangu, sijaambia mama,
And I said, in my heart, I have not told my mother,
hata huyo baba sikumwambia,
neither did my dad.
lakini nikasema wakati nitafika msichana wa kuolewa,
But inside me, when I reached a young lady,
huyu baba
my dad
hatakula mali yangu,
will never eat any of my fruits,
maana sijaona kitu ambaye amenifanyia
for I have not seen what he has done for me,
akule mali yangu.
for him to eat my fruits.
Na nilikuwa nimeokoka nikiwa mtoto mdogo sana.
And I was saved when I was a young lady.
Mwaka wa 59
1989,
mamangu alikuwa mgonjwa sana,
my mother was very sick.
hawezi kuamka kwa kitanda.
She was incapable of waking up.
Baba akaleta waganga,
My father brought the witchcraft doctors.
mama hakupona.
My mother was still sick.
Hiyo mwaka wa 59
In the same year of 1958,
Osborne alipokuja
my husband Osborne came.
kuja kuombea watu Mombasa,
Osborne the preacher came.
Mungu akafanya kazi.
God did wonders.
Taita kukakuja Jonas Kitololo.
In Taita also came preacher Jonas Chololo.
Sasa walipokuja tukaenda tukamuitia, tukaenda tukawaita wakakuja kuombea mama.
When they came, we went and called them so that they could pray for my mother.
Alipoombea mama akapona.
When they prayed for my mom, she healed.
Sasa mama akakaa kanisani.
Now my mom stayed in the church.
Mimi pia sasa sikuenda pahali, nikakaa kanisani.
I also stayed in the church.
Usichana wangu wote nilikuwa kanisani.
With all my youth, I was in the church.
Naimbisha, nafundisha Sunday school na sijaenda shule.
I used to sing. I used to teach in the Sunday school with no education.
Lakini Mungu alikuwa amenichagua.
But God had chosen me.
Basi nikaendelea hivyo.
Then I continued that way.
Ilipofika wakati wa kuolewa,
When I reached a marital stage,
nikijaribu kuolewa harusi haiwezekani.
when I tried a proper wedding, it was impossible.
Kijana akikuja, ndugu zangu wananiambia hao watu ni wachawi.
Any young man would come, but my brothers would dismiss him.
Ukiolewa pale utakaa peke yako, hatutakuja kukusalimia.
They will tell me, if you are married there, we will not help you.
Kijana mmoja akakuja polisi,
Then one young man came, a soldier.
ameokoka wakati huo tulikuwa gospel.
He was saved. We were in gospel.
Nikaambiwa na ndugu yangu,
My brother told me, this young man, he used to kill people in Mombasa.
huyu kijana alikuwa anaua watu Mombasa. Sasa wewe shauri yako, ukienda na huyu mtu, shauri yako utakaa peke yako.
Now it's your fault when you're married to him. It's your own fault. You will stay alone.
Badi tu ikaendelea hivyo, ikafika wakati sasa, yani gospel sasa wasichana wameanza yani wasichana wanatoroshwa.
It continued that way. It reached a point now that the gospel church, now ladies will just go and come, we stay type of marriage.
Sasa wakatoroshwa, tukabaki wawili
We were left with two girls and my cousin.
na kazini yangu. Sasa tukaulizana, sisi tutazeekea hapa
We asked each other, we'll get old here with no husbands
tukingoja harusi?
as we wait for proper marriage.
Kazini yangu akasema hapana, hata sisi tuolewe.
Oh, we decided even us we want to get married.
Sasa huyo kazini yangu akaolewa harusi na mtu wa nje.
Now my cousin decided he wants a wedding, someone from outside the church.
Mimi sikuolewa harusi na mtu wa nje kwa sababu
I didn't want someone from outside because
nilikuwa nimemlani baba yangu.
I had already cursed my father.
Lakini sikujua.
But I didn't know.
Nashukuru Mungu, mimi niliolewa tu na mtu wa kuvuta bangi,
I thank God I was married with someone who takes bhang, a drunkard,
mtu wa kunywa pombe, kufanya kila kitu.
a man who is capable of anything dirty.
Hata nilipoolewa,
Even when I was married, my first child
mtoto wangu wa kwanza nilimzaa saa 3:30 ya usiku,
gave birth to him at 3 a.m.
hakuna hata uji kwa nyumba.
with nothing at all, even porridge.
Nilienda kuitiwa jirani,
I called my neighbor.
ndio kaniletea uji ya kutengenezewa nikunywe, maana tulikuwa tumelala na njaa.
The neighbor was the one who brought porridge for me to drink. We had slept hungry.
Sasa mimi nikafikiria nimerogwa,
From then I thought I was bewitched.
lakini nilipotoka nikaenda Mombasa,
But when I got to Mombasa,
nikaenda, yani shida imezidi,
now the tribulations were so many.
watoto hawana nguo,
The children had no clothes.
tunalala na njaa.
We used to sleep hungry.
Sasa nilikuwa na kaujuzi kangu ka kushona,
I had my skills of tailoring.
nikaenda kwa shemeji yangu, dada yangu alikuwa Mombasa.
I went to my uncle's place at Mombasa.
Nilipoenda
When I went there,
nikaenda nikaandikwa kazi ya kushona.
they employed me at tailoring position.
Sasa sijui Mombasa,
I was a visitor at Mombasa.
ikifika saa 3 ya usiku shemeji anakuja kunichukua
At around 9 p.m., he would come and pick me
ndio anipeleke nyumbani.
and take me home.
Na nimewacha mtoto wa miezi 4,
I left a child at around 4 months old, a breastfeeding child.
kananyonya, na nimekawacha na mtoto wa miaka 7.
I left him with a 7-year-old child as a babysitter.
Maana nifanye nini?
What would I have done?
Saa 3 ya usiku ndio naingia kwa nyumba.
I used to arrive at around 9 p.m.
Sasa hiyo saa 3 ya usiku ukisipofanya yani hiyo overtime yao ya Wahindi,
Now the Indians had an overtime.
unafukuzwa kazi.
They will chase you minus the overtime.
Sasa naona afadhali nifanye
I had no choice. I had to do it.
hata kama nitaenda usiku, lakini nifanye overtime
Even if I had to go at the night, but I still wish to do the overtime so that I will maintain my position at the work.
nisifukuzwe kazi. Sasa hapo tulikuwa tunaishi,
Now where we used to stay,
kulikuwa na mama Hawa Miracle,
there used to be some ladies from Miracle Revival,
mhubiri wa Miracle wa kike
a preacher, a female preacher from Miracle Revival, from Taveta.
wa Taveta, anaitwa Charity.
She's called Charity.
Sasa akaniangalia,
She looked at me
akaona huyu mama ako na shida,
and noticed that I have problems.
akaniita, akaniambia, mama, huyu mtoto mdogo hivi
She called me and she told me, "Mama, now your child is very young.
utatoka saa 12
You will leave at around 6 a.m.
na unarudi usiku saa 3,
and get back at around 9 p.m.
na haka katoto kanakaa na huyu mtoto wako kadadangu ni kadogo ka miaka 7,
with a 7-year-old babysitter.
naona uko na shida.
I see you have problems."
Nikamwambia mama, niko na shida, lakini nasema nitafanya nini?
And I told her, "It's true, I have problems.
Wale watoto nimewacha nyumbani hawana nguo,
What would I do? They have no clothes. There's nothing I would have done.
kanguo ni kamoja tu.
They just had one clothes each.
Nataka nifanye bidii
I want to work hard
niwashonee nguo
so that I could make more clothes, so that I will take them."
niwapelekee. Basi huyu mama akaniambia, fanya hivi, tafuta siku
And then this woman told me, "Look for a day,
nikupeleke Mariakani.
I take you to Mariakani."
Kuna mtu wa Mungu Mariakani
Mariakani.
anaitwa Elisha
He is called Elisha Chitayi.
Chitayi. Ukienda mketi na yeye,
When you go there, you sit with him one by one,
umwambie hizi shida zako,
then explain to him your tribulations and suffering.
akuombee.
He will pray for you.
Ukiamini hizi shida zitakuishia.
When you believe, all your problems will soon end.
Nikamwambia Charity, mama, hata mimi
And I told the woman, even I am saved.
nimeokoka. Hata mimi nimeokoka, Nikamwambia hata nilikuwa nafundisha Sunday school.
I am saved too. I used even to teach at Sunday school.
Nikamwambia mambo mengi.
I told her so many things.
Lakini akasema sikatai kama hujaokoka.
But she also said, I don't refuse that you're saved.
Lakini kuna mtu wa Mungu ambaye mkiongea hivi ana kwa ana,
But there is a man of God. When you guys talk in person,
hata ataona mambo yako yale yanakusumbua.
the man of God will be able to see your problems, your sufferings.
Nikasema ni sawa,
Then I agreed.
tutaenda.
We will go.
Kabla hatujaenda, siku hiyo hiyo tumeongea na huyu mama,
Before we went, the same day we had spoken with that woman,
tukakutana na Boniface Kijelema. Unamjua?
when we met Boniface Kielema,
Na yeye alikuwa ni mgospel
he used to be in gospel.
na alikuwa tunashiriki pamoja.
We used to go to the same church.
Nikamuuliza, akaniuliza, "Ai Jessica, mbona umeisha hivi?"
Then he asked me, Jessica, why are you so thin?
Tumekutana Likoni.
We met at Likoni.
Nikamwambia hali yangu ya kawaida tu, hata hivi nafanya kazi, napewa shilingi
I told him my normal sufferings.
13 na senti 3.
They used to pay me 13 shillings with 5 cents.
Nijaribu angalau watoto watavaa.
At least with that little money, my kids will.
Akaniambia, Jessica, si unaniona vile mwili yangu iko mzuri?
And he told me, Jessica, do you see how healthy I look?
Kuna mtu wa Mungu Mariakani.
There is a man of God at Mariakani.
Ai, nikamwambia wewe sasa unaniambia kama mama mwingine ameniambia hivyo.
You are telling me the same thing that lady told me.
Kwani si tumeokoka?
We are both saved. What's wrong?
Akaniambia, Jessica, tumeokoka lakini
Then he told me, Jessica, we are saved, but
hatujafikia hiyo kiroho ya huyo mtu pahali alifika.
we are still below his spiritual level.
Mi nilienda nikaeleza mambo yangu, shida zangu,
Then I went. I told the man of God my problems.
nikaombewa na unaona vile mwili yangu imekuwa.
They prayed for me. Now you are witness to my body right now. I'm very healthy.
Fanya hivi, tuna kanisa hapa Bokole.
Now, we have a church at Bukore.
Ilikuwa ni Jumamosi, sijasahau.
It was on a Saturday, I still remember.
Akaniambia kesho
Then he told me, tomorrow, let's meet here.
tukutane hapa nikupeleke kanisani.
I take you to church.
Basi asubuhi nikatengeza watoto wangu, siwawachi nyuma,
Then in the morning, I prepared my children.
tukakutana hapo Likoni.
We met at Likoni.
Tulipokutana
When we met there,
akanipeleka Bokole.
he took me to Bokore.
Wakati huo mchungaji
During those days, the shepherd of God,
alikuwa mhubiri.
he used to be
Yeye ndio alikuwa ametumwa huko.
a preacher. He was the one who was sent at Bukore Church.
Nikakuta akihubiri.
We found him preaching there.
Akahubiri, akahubiri, akahubiri mambo yangu.
He preached and preached and preached. He preached my problems.
Akasema kuna watu wametoka Eldoret,
Then he said, there are people from Eldoret,
wamekimbia shida, wako hapa Mombasa, lakini hawajafanikiwa
they've run away from problems, and they are here in Mombasa. But still, they haven't succeeded.
kwa sababu laana.
It is because the curse,
Wakati unashuka gari,
the moment you aboard the church,
laana imeshuka kwanza.
the curse follow you.
Na kuna wengine wametoka Taita,
There are some from Taita.
hata hivi jana wamelala na njaa.
Even yesterday they slept hungry.
Na siku hiyo hatukula na watoto wangu.
And it's true, that night we never ate anything.
Nilikuja na hizo shilingi 13.
I came with my 13 shillings.
Mzee akanidanganya, lete nende nichukue chakula.
And my husband lied to me that he's going to bring food with him.
Tukaenda kalewa zote.
He went and drank them all.
Tukalala na njaa.
We slept hungry.
Kwa hivyo niliposikia hivyo nikastuka ndani yangu.
When I heard that, I was amazed.
Huyu mtu amenijuaje?
How did this man know me?
Na huyu mzee tumeonana jana
And this man, we met Saturday.
Jumamosi. Kama
That's yesterday.
tungeonana kitambo, ningejua amekuja akaambia huyu pastor.
If we have met a long time ago, then I've known that he is the one who told the pastor.
Basi nikaona kuna Mungu, huyu mzee kuna Mungu ndani yake.
Then at that moment is when I realized that this man is the man of God.
Ameona maneno ndani yangu na mimi sijamwambia, hata hanijui.
He has seen my problems, my troubles in my heart, without me telling him.
Hanijui na mimi simjui.
He doesn't know me and I don't know him.
Ni siku ya kwanza kumuona huyo mchungaji.
It's only my first time to see him.
Basi walipomaliza, huyu Boniface akanipeleka kwa mhubiri.
When the service ended, then Boniface took me to the sermon.
Tukaanza kuongea. Kwanza hata sikuanza kuongea, nilianza kulia.
Then I started being emotional, crying.
Maana akaniuliza,
When he asked me,
ulitokaje kwenu?
"How did you leave your house, your parents' house?"
Nikamwambia
And I told him,
nilitoka tu vizuri,
all was good, all was well.
lakini baba yangu alipojua naolewa huko,
But my father, when he knew I was going to be married there,
alikuwa ananiambia nisiende huko,
he used to warn me against that man.
hawa watu wanakaa kama mbuzi.
These people look like goats.
Sasa baba sikumuelewa.
I didn't understand my father at that time.
Mimi nikaolewa huko.
I went there and got married, despite warnings from my father.
Hasa nilipoolewa huko,
When I was married there,
bwanangu hakunitambua kama ni bibi.
my husband never respected me as a wife.
Yaani ukiangalia unaona ananipenda,
From a distance, you will tell that he loves me.
lakini hajui navaa nguo ya ndani,
But he doesn't know what I wear inside.
hajui navaa sidiria,
He doesn't know that I put on bra.
hajui navaa chochote hata ya juu.
He doesn't know anything of what I wear.
Zile nilienda nazo zilipoisha,
The ones I went with, when they got torn out,
sasa nikabaki tu na viraka viraka, maana sina namna yoyote.
I was left with tattered clothes. I had no means to buy new ones.
Yeye ni mtu ambaye anafanya vibarua.
He used to work these casual jobs.
Hata saa ingine unasikia ameweka makaa gunia 3,
Sometimes you will hear that he has makaa there, he's selling makaa.
anauza, lakini hakuna kitu anakuja nacho kwa nyumba.
He will sell them. But there's no any single day he will come home with food.
Kitu inaitwa sukari ama unga
Any food stuff, be it flour or sugar or anything.
ama chochote. Ndugu zangu wakaanza kuniambia,
My brother started telling me, "Leave this man alone.
wachana na huyu mtu, rudi nyumbani, bado wewe ni mtoto, utaolewa.
Go back home. You're still young. You'll find someone else."
Na mimi nami
But me, I had promised and swore when I was still young, a little girl.
niliapa nikiwa tu kama msichana, nikasema siwezi olewa mara mbili.
And I said, I will never ever be married twice.
Hata bwanangu akikufa
Even if my husband dies,
sitaolewa na bwana mwingine.
no man will marry me.
Yule yule ameniharibia usichana wangu
The one who had broken my virginity is the one that I will live with.
ndio nitaishi na yeye. Basi ndugu zangu wakanikataa.
Then my brothers rejected me.
Hata nikilala na njaa wamesema wewe umekataa kurudi nyumbani, shauri yako na shida zako.
I will sleep hungry, but they don't care. They will leave me with my problems.
Lakini nashukuru Mungu, nilikuwa na imani yangu, hiyo gospel yangu hiyo.
But I thank God I had my own faith. Even when it's that gospel, I had my own faith.
Nilikuwa na imani.
I had my own faith.
Nikasema kuna siku Mungu atanisaidia.
And I told myself, there is a day that God will help me.
Sinasoma Biblia.
I used to read the Bible.
Lakini sasa sijafika pale kwa laana.
Never in a million years would I imagine of curses.
Kumbe sijateswa na mtu,
No one has ever made me suffer.
najitesa mwenyewe kwa yale niliyofanya
I'm the only one that my sufferings are brought upon myself through my father.
kwa baba yangu. Taa zangu zilikuwa zimezima katika giza kuu,
All my light had shattered.
lakini sikupata mtu wa kuniambia.
I had no one to tell me that.
Mchungaji akaniambia,
The shepherd of God told me,
ulikatazwa na baba yako
"Your dad had warned you,
na ukaenda ukaolewa.
but still went on.
Je, ulipoolewa
When you got married,
hayo yote babako alisema uyaona?
all that thing that your dad told you, did you see them?"
Nikasema niliyaona.
And I told him that yes, I saw them.
Maana mkwe wangu anakunywa pombe,
My husband used to be a drunkard.
baba ya bwanangu anakunywa pombe,
My mother-in-law was also a drunkard.
shemegi yangu mkubwa anakunywa pombe,
My brother-in-law was also a drunkard.
bibi yake anakunywa pombe.
The wife to my brother-in-law was also a drunkard.
Sasa hao wote wanakunywa pombe
Now all of them were drunkards.
na wanashirikiana. Bibi ya ndugu yake analala na shemeji yake.
And they used to practice incest.
Kumbe baba amekuwa amejua hayo,
My dad used to know that.
ndio akanikataza.
That's why he had warned me earlier.
Lakini mimi nami kwa sababu niko na laana ile ya baba, Nikakimbia nikaenda.
But because I'm cursed From my father. I just went on and married him.
Lakini haya yote nikayaona.
But all those I saw.
Ninazaa mtoto,
I used to give birth to a child.
nikizaa yule mwingine,
When I give birth to another one, the other one dies.
yule mwingine amekufa. Sikujua ni nini.
I didn't understand what it is.
Lakini ikafika wakati
When it reached a time,
yule kijana
that man
akakuja kuniuliza mambo tushirikiane, shemeji yangu.
he came and asked me, my brother-in-law approached me for sexual advances.
Nikamuuliza, wewe akili yako ni mzuri?
And I asked me, are you really normal?
Niliambiwa na baba, niliambiwa na mama,
I was told with my mom,
shemeji yako usimkalie uchi, ni ndugu yako.
don't ever get naked with your brother-in-law. He's like your brother.
Leo unaniambia mambo gani?
What are you telling me now?
Basi nilipoambiwa hivyo
Then when he told me that,
na watu wakaanza kuongea,
now people started talking.
hii kifo iko kwa pale kwa ile mji
All the deaths that are in this home, it's not a normal death.
si ya kawaida, ni ya laana,
Those are curses, just curses.
kwa sababu fulani na fulani walikuwa wanashirikiana.
Because they used to practice incest.
Sasa imefika sasa huyo kijana akuja aniambie ndio nijue kabisa.
Now they had to confirm it.
Aliponiambia nikaenda nikaambia mama ya bwana,
When he told me, I went and told my mother-in-law.
nikamshtaki. Kwanza kabla sijamshtaki niliita bibi yake nikamuuliza, akasema ni kweli.
I told my mother-in-law. Before I went there, I called his wife and asked her.
Ni kweli mnafanya?
And she also confirmed it.
Ni kweli mnafanya hivyo? Si bwanangu aliniambia fulani akija akiniuliza nisikatae.
Yeah, it's true, we do that.
Sasa hapo
Now there,
kumbe watoto wangu wamekufa na hawa na huyo mama mtoto wake huyo sasa analala na bwana yangu. Mtoto wake amekuwa mgonjwa miaka sijui ni 3.
now the wife used to sleep with my husband. The child has been sick for like 3 years.
Huyo wangu akizaliwa anakufa.
Anytime we'll give birth, the child dies.
Huyo ako tu hapo.
He used to be there.
Ukimuona ni kama skeleton, yani kama hizi vitu zinawekwa za nini?
He looked like a disabled child.
Hizi vitu zinawekwa za seleke, inaitwa ni
Skeleton.
hizi za Masai wanachunga.
No, vinyago hizi.
Vinyago wanakaa kama mtoto wako tu hapo kwa kitanda.
The child used to be still.
Kufa hakufi, pona haponi.
He doesn't die. He doesn't get any better also.
Mimi nimezaa watoto wawili, watatu,
I gave birth to 3 children.
bado mtoto yuko kwa kitanda.
This child was still in bed.
Lakini nikizaa huyu mmoja
Anytime I give birth to this one, and I will continue.
naendelea, nikipata mimba ingine
When I get pregnant again,
ule anakufa, nazaa mwingine.
and the other one dies, I give birth to another one.
Nikapoteza watoto ngapi?
I had lost 4 children.
Sasa nilipofika nikasikia wakisema, yani watu wa mitaa, hawa watoto Kitaita inaitwa vitigo.
Now I heard them, the people from the clan saying, in Taita we call them
Kitaita vitigo, yani mtu kulala na sasa wameshikwa na vitigo.
disabled.
Hawa watoto wameshikwa na vitigo. Siku moja nilitoka, nakumbuka vizuri, Disemba,
Now one day, as I remember well,
mtoto akashikwa jioni na niko na mimba.
and I was pregnant.
Asubuhi nikampeleka hospitali.
In the morning, I took him to the hospital.
Saa 11 nilikuwa kwa nyumba, mtoto amekufa. Yaani hakukaa.
5 a.m., the child died.
Sasa ndugu yangu kuna kazini yangu alikuja akasema acha asipelekwe mochari, tumpeleke nyumbani.
Now another cousin of mine came, just took him straight home.
Tukazika.
We buried the child.
Sasa hayo mambo ikatokea kabisa. Ilipotokea nikasema sasa sitazaa kwa mji huu tena.
Now word spread.
Naenda nijiue.
I became afraid. And I told myself, I will never give birth in this land.
Hao watatu wabaki, Elina na Nancy na marehemu wabaki, lakini mimi
These 3, they will remain. But me,
niwe nimejiua.
I would have died before giving birth again.
Basi nikatoka hapo kwangu,
Then I went away from my home.
naenda kwetu. Kwetu si mbali, kulikuwa tu kama hapa Freeway hapa.
I decided to go back to my parents' place.
Sasa nikateremka. Sasa kufika kuna korongo, hata ukiangalia chini hivi huoni. Nilikuwa nasema naenda nikujitupe hapo nikufe, hawa
It was so hilly. I had sworn to myself that I would kill myself.
watoto watatu wapate shida, lakini si mimi nikiwaona.
Now these 3 kids, let them suffer, but not me that I brought them.
Kufe. Sasa nilipofika hapo, mama ananiletea chakula.
Now, when I reached there, my mom would bring me food.
Tukakutana hapo.
We met there.
Akaniuliza unaenda wapi?
And she asked me, where are you going?
Nikamwambia twende, nitakwambia tukifika nyumbani.
And I told her, you just let's go, I'll tell you on the way.
Yaani umewacha watu kwa mji matanga, unaenda wapi? Ah, twende. Na siku anaenda kwake nilikuwa nataka kujitupa.
You left people at the burial place and left. I was not going at her place. I wanted to kill myself.
Sasa nakufa watoto, nazaa watoto wanakufa, na kumbe hawa watu walifanya mambo yao ndio watoto wangu wanakufa.
And I was so worried. Now each and every time I will give birth, my children will die just because of these people.
Basi mama akakubali, tukarudi na yeye mpaka nyumbani.
And my mom accepted and we went back home.
Nikaenda nikamwelezea.
I went and told her everything.
Hapo sasa baba naye alikuwa amekufa.
Now, during that time, my dad had died.
Nikamwelezea mama, hawa watu kumbe watoto wangu wanakufa, wamefanya hivi na hivi na hivi wamefanya.
Now I told my mom everything concerning that family.
Nimeambiwa kabisa. Hata bwanangu nimemuuliza pia akakubali.
I even asked my husband and he agreed.
Mpaka sasa ikabidi niambie baba ya bwana.
I had forced me to tell my father-in-law.
Kamwambia baba, watoto wangu wanakufa na watu hata nasikia wakiongea, kumbe hawa watoto wako wanafanya hivi na hivi na hivi, ndio baba, ndio watoto wangu wanakufa.
And I asked my father-in-law about the family taboos.
Babangu alikuwa ameketi kwa kiti, akaamka akasimama, akaniambia, mtoto wa mwaliko unasema nini?
Now the father-in-law stood up. He was very amazed.
Nikamwambia baba, nasema kitu ile ambayo nimeambiwa.
I'm telling you what I heard.
Kijana yako ameniambia,
Your son told me.
Joseph ameniambia,
My brother-in-law also told me.
bibi yake pia ameniambia.
The wife to my brother-in-law also told me.
Sasa nilipoambia mama, hakuambia baba. Anasema haya ni mambo ya ulevi tu, watoto hawezi kufanya hivyo.
When I told the mother, she never mentioned it to my father-in-law.
Mama anakataa, watoto wake hawezi kufanya hivyo.
My mother-in-law would always deny.
Ndio nikaona nipeleke tu kwa baba mwenyewe nimwambie.
That's why I decided to take it to my father-in-law himself.
Basi nilipoenda kwetu, baba akaniambia kaa.
When I went to my place, my father told me to just remain at home.
Baba ya bwana akaniambia kaa,
My father-in-law told me to remain at home.
nitafute ile kitu, yani kitaita kuna kondoo inauliwa, alafu sijui anaoshwa na hiyo mavi, sijui anafanywa, mimi sijui, maana mimi sikufanywa, maana sikuwako.
There is normally a traditional thing that the Taita people do.
Basi wakafanya hivyo, watu watoto walioshwa, mimi sikuwa, mimi nilikuwa kwa mama yangu.
They did that to all my kids. It's a way of cleansing them.
Basi wakafanya hiyo maneno,
And they did all that.
wakaitengeneza,
And everything was okay.
nikakaa kwetu miezi 6.
And I stayed there 6 years.
Ndio baba akaniambia, mwanangu, nimetengeneza kila kitu.
Now the father-in-law told me that everything is okay.
Sasa rudi,
Now come back.
kifo tumeitoa kwa mji.
And we have chased death away from our land.
Hawa watoto wangu hao ndio walileta hiyo kifo.
Now my children are the one who brought death to our land.
Lakini kwa vile ulikataa,
Now that you had refused,
acha twende tuwatengeneze wao. Wameita mtu.
now let's go and cleanse them also.
Sasa mimi akaniambia, rudi ule watoto wako wale umewaacha kwa nyumba.
Now he told me, go back and raise your children.
Mimi nikarudi
And I went back.
nikalea watoto wangu.
I raised my children.
Hiyo mambo sikuyaona tena.
Never heard of that thing again.
Nilikuja sasa kuyaona
I came and saw it again.
wakati nimetumwa na missionary na nimekataa. Ndio nikachapwa kiboko na Mungu mwenyewe.
When missionary had sent me and I had refused. Now that was God's punishment himself.
Nikazaa mtoto hata hana damu, hana nini, nyeupe,
Had given birth with child with anemic situations.
na amefika miezi 9.
It was 9 months.
Alitokea kwa geti ya Miracle.
The child had appeared at the gate of Miracle Revival.
Nimetoka kanisani Bokole,
I was from the church at Bokore
nikafuata pasta nani alikuwa anakuja
and had followed
Mariakani, Pasta Konde.
Pastor Konde at Mariakani.
Hata sikumwambia mtoto alikufa siku ngapi?
I never mentioned it to him that the child had died for 3 years.
3, sikumwambia. Kufika tu kwa gate ya Miracle, kufanya tu mguu hivi, nikasikia mtoto juu, mtoto akatoka
Reaching at the gate of Miracle, just stepping on that gate, and I felt like the child just leaped with no blood.
bila damu. Alitoka, nikarudi nikavaa nguo yangu.
Slipped.
Ule mama alikuwa anaitwa mama,
I went and dressed.
namsahau, alikuwa hapo kanisani.
Used to be this woman at the church.
Ndio alikuja akachukua mtoto.
They came and took the child.
Hana mama alikuwa anaitwa mama, anaishi kanisani.
That woman used to stay at church.
Kaenda akaambia missionary.
And the woman went and told missionary.
Kaulizwa na missionary, sasa huyo mtu, maana missionary anajua kile ambacho kimeni. Maana Pastor Mnyambo aliniambia wewe ukikosa kwenda, umetumwa, ukikosa kwenda utakufa tukuzike.
The missionary already know. Missionary already know what the problem was.
Sasa huyo mtoto vile alitoka,
Now when that child came out,
na ni ajabu. Mtoto akifa kwa tumbo hawezi umwa na tumbo.
it was surprising.
Tumbo inajaa.
When the child had died,
Lakini kufika tu kufanya hivi,
when I stepped the miracle gate,
mtoto akatoka. Missionary akauliza, muulizeni ataenda na mtoto wake ama atafanya nini?
the baby was out. Missionary was asked her, will she go with her child?
Nikawaambia nitaenda naye wapi?
And I told them, where will I take this child?
Baba yake yuko Nairobi.
The father is in Nairobi.
Pale naishi si kwangu.
Where I live is not my place.
Nitampeleka wapi?
Where will I take the child?
Mzikeni hapo Mariakani.
Just bury him there.
Mzee wangu alikuwa anafanya askari Tanzania.
My husband, he used to be a soldier at Tanzania.
Alafu
Then,
Tanzania uhuru ulipoingia,
when Tanzania attained their independence, they were told,
wakaambiwa yule mtu anataka kufanya kazi Tanzania
anyone who wants to work in Tanzania
achukue kitambulisho ya Tanzania.
must take the national identity in Tanzania.
Mzee wangu akakataa.
My husband had refused.
Akaambiwa yule mtu hataki kuchukua kitambulisho,
And they were told whoever does not take the ID should leave the work and leave and go back to their original country.
awache kazi arudi kwa. Sasa mzee wangu alikuwa amefanya kazi
My husband had worked for a year
mwaka moja na miezi 4.
and 4 months.
Ikafika sasa afukuzwe kazi kwa sababu hataki kuchukua kitambulisho ya Tanzania.
It reached a point that they had to sack him from work because he did not take the national ID from Tanzania.
Hata wakati alikuwa kijana hatukuwa tumeoana.
During that time, he was still a young man. He had not yet married.
Sasa alipokuja Kenya
When he came to Kenya,
tukakuja tukaoana.
is when we got married.
Sasa tulipooana
Now from there,
hiyo shida shida ndio na mimi nikaenda Mombasa nikamwacha nyumbani na watoto.
now through that suffering and all those small problems, I left him there and went back to the kids.
Kidogo akanifuata Mombasa.
The short while, he followed me to Mombasa.
Kazi ikatangazwa
They had announced work
hapa kwa jeshi hapa Kahawa.
here in the Kahawa Barracks.
Ikasemekana
They had said
wazee wale wamefanya kazi,
all those men who had worked,
yoyote amevaa crown
anyone with a crown
akuje aandikwe,
should come, be written,
ndio hawa wanajeshi vijana wakienda huko Somalia
so that these young men, when they go to Somalia,
hawa wachwe na Moshi.
the older ones will be left here in Namushi.
Lakini mtu yule amefanya kazi kuanzia miaka 6
But they wanted people from work experience from 6 years, 6 years and above.
na kwenda juu. Basi ilipotangazwa hivyo,
When they had announced that way,
nikamwambia tu tuko naye Mombasa sasa.
we were with him at Mombasa. I told him,
Nikamwambia fanya hivi,
do like this,
enda Mariakani na mtu wa Mungu
go Mariakani. There is a man of God there, Elisha Chitai.
Elisha Chitai, wakati tulikuwa tunamuita hivyo.
During those days, we used to call him that way.
Ukienda
When you go there
umuongee na yeye na uamini akuombee,
and you talk to him, and you believe when he prayed,
ukienda utachukuliwa ukiwa na hiyo mwaka moja na miezi 4.
they will give you work with only that 1 year of experience and 4 months.
Akasema ai, hapana, ile ni serikali.
Then he said, ah, no, that is the government.
Nikamwambia hakuna serikali kuu hapa duniani kuliko ya Mungu.
And I told him, there is no any higher government apart from God's government.
Ukiamini
When you believe,
utaenda uandikwe kazi.
they will hire you.
Sasa ikawa mamake amekuja,
Now, his mother came.
meno nyeupe kabisa,
Her white was very white,
lakini hawezi kula kitu, hawezi tafuna kitu.
but she was unable to eat at all
Wiki 2 hawezi kula.
for 2 weeks.
Ndugu yake mdogo
Now his younger brother,
naye wakakimbia, wanakimbilia kwangu. Nashangaa sasa hao watu,
they always run to my home.
pesa napata niyo shilingi 13.
I have no money, but they would just run to my home, and I had kids to feed.
Wote wamekuja wamekaa hapa na niko na watoto. Naye amefukuzwa kazi kwa City Council,
He He was sacked from work from the city council with no explanation.
bila sababu. Sasa nikamwambia nyinyi wote wawili watatu,
And I told them, you three,
na watafutia tikiti mwende Mariakani
I'm looking for fare so that you may go to Mariakani, to Mzee Elisha.
kwa mzee Elisha. Mkienda mkiongea naye, kila mtu aseme shida yake,
When the three of you just spoke with him,
hamtasema pamoja.
not together, but just one by one,
Ataketi na huyo aseme na hao
one by one,
na huyu mwingine,
and another one, and another one.
kila mtu atapata haja ya moyo wake.
Each one of you will get the desires of your heart.
Basi nikawatuma Wednesday,
And I sent them on Wednesday.
kaenda wakafundishwa.
They were taught.
Alhamisi
On Thursday,
missionary akapanda jukwaa
the missionary had stepped on the podium and he said,
akasema, kuna watu hapa wamekuja
there are people here, they have came to try God.
kujaribu huyu Mungu, lakini wakiamini hivi leo nimesimama hapa jukwaa,
But when they believe, as I'm standing here in the podium,
yale Mungu ananipa kunena,
the words that God will give me,
kila mtu atapata haja ya moyo wake.
each one of you will get the desires of their heart.
Kama ni mgonjwa utapona, kama una shida gani Mungu atayaondoa.
If you are sick, you'll get healed. Any sort of problem, God will remove them for you.
Kwa hivyo wakasikiza hiyo injili kwa bidii sana.
Now, they were very eager to listen to the gospel,
Walipomaliza jioni wakaingia gari wakarudi Mombasa.
but when they had finished, they went to Mombasa.
Huyo mama akakuja akaniambia, mama, nimeshangaa.
And the mother-in-law told me,
Kwani huyu mtu wenu anaona watu?
I'm so amazed. This man of God sees people.
Nikamuuliza amewaona kivipi?
And I asked them how.
Ametuambia tumeenda kujaribu.
And he told us that we went there to test God.
Nikawaambia amekuita, akakuita, akateremka jukwaa akakuja kukuambia umekwenda kujaribu.
And I asked her, did he personally call you to tell you that?
Akasema hapana, hajateremka jukwaa, lakini amesema akihubiri jukwaa.
And she said no. He was just in the podium. He said all those things while in the podium preaching.
Nikawaambia huyo ni mtu wa Mungu.
And I told them, that's the man of God.
Roho wa Mungu ameona nyinyi mmeenda kujaribu.
And the Holy Spirit has seen that you, the Holy Spirit has seen that.
Hamjamwambia mmeenda kujaribu, lakini nyinyi mwenyewe ndani yenu mlienda kujaribu.
But you, in your heart, you went to try.
Roho wa Mungu amewaona.
The Spirit of God has seen you.
Lakini ametuambia tukiamini vile tumeombewa,
But also he said, when we believe, when he prayed,
kila mtu atapata haja ya moyo wake.
each one of us will get the desires of their heart.
Nikawauliza sababu sasa mmeamini aje?
And I asked them,
Hai, tumeamini. Si ametuambia?
how did you believe?
Ametuambia.
And they told me, yes, we believe.
Oh, sawa.
He said it, we believe.
Tukamaliza siku tatu, kijana akarudi nyumbani.
Now, after 3 days, the young man went home.
Nikiwa hapo kwa Wahindi akanipigia simu.
When I was at my workplace,
Halo, halo Mama Elina.
and I had a phone call.
Hata nimeshangaa.
Hello,
Nimekuja kuchukuliwa kwa nyumba nirudi kazi.
Mama Helen, I'm so surprised.
Nimeshangaa.
They called me for work.
Kumbe yule mhubiri wenu
I'm so surprised.
kweli ni mtu wa Mungu.
That preacher is a man of God.
Hata sasa naongea niko kwa kazi.
As I'm speaking to you right now, I'm at the workplace.
Sinaongea na zile simu za kazi sasa.
Za kazi.
Haya, tukakaa.